Masabato waendelee kusali Sabato, ndio walivyopokea. Vitu vingine ni mapokeo na hakuna wanaokiuka. Mungu hawezi kuhukumu mbinguni kwa ajili ya siku, atakuhukumu kwa kutenda dhambi. Mungu hapumziki. Hizi ni lugha za Kiswahili tu, tafsiri za Kiswahili. Sabato tafsiri yake sio kupumzika. Sabato tafsiri yake neno Sabbath. Sabbath tafsiri yake acha kufanya jambo fulani. Akili yetu kumweleza Mungu vizuri ngumu sana. Nani mwenye akili ya kumweleza Mungu vizuri? Mungu ni fumbo la imani. Sabato kwa Mwafrika hawezi, haiwezi Sabato. Ile Sabato kabisa haipo. Haipo. Umbali wa kurusha jiwe litakapoangukia ndio mwisho wako wa kutoka. Huruhusiwi kuwasha gari, huruhusiwi kuwasha moto wote. Kwambie kibiblia watu watapinga, lakini ndio Biblia ilivyo, moto hautawaka. Gari ukiwasha sio moto. Kwa hiyo nikwambia haya mambo ya Jumapili, Jumamosi, nini, haya ni makusanyiko ya kutiana moyo. Ibada kwa mwanadamu ni wakati wote. Kweli imeandikwa Jumamosi tusali. Sikatai wanaosali Jumamosi, wameng'ang'ania Jumamosi.
Ile amri ya nne maana.
Lakini sisi kwa mtazamo sasa wa leo, kwa mtazamo baada ya kufufuka Yesu,
Wakristo tumeona kuna siku za kuabudu wengi wanazofanya ni Jumamosi, Jumapili, alafu kuna wenzetu hao Waislamu wao wanafanya Ijumaa siku yao ya kuabudu. Na kuna amri, ile amri ya nne inayosema shika kitakatifu siku ya Bwana, siku sita fanya kazi, ya saba pumzika, hiyo ni sabato ya Bwana Mungu wako. Nilitaka nijue kidogo mtazamo juu ya hili, labda kwa sababu amri hizo zilishatolewa, zilifanyika, na kuna watu mpaka leo kuna watu wanafuata hiyo amri na kuna watu ambao hawaifuati hiyo amri.
sasa kuna, unajua dini hizi tumeletewa na watu hizi. Kuna Ukristo, kuna Judaism ya Musa, ya Torati, kuna Uislamu walioleta. Sasa kila mtu aelekee kule ambako anataka. Akiwa Muislamu asali Ijumaa wala hamna shida. Ndivyo ilivyoletwa. Wala tusiwalaumu. Ukiwa Mkristo, ile siku ya Bwana tunaita Jumapili sisi. Ndio siku ambayo Yesu amefufuka, tunaona ni siku ya ushindi.
Mtu aelekee kule ambako anataka. Akiwa Muislamu asali Ijumaa wala hamna shida.
Ngoja tusali kushangilia ushindi.
Ndivyo ilivyoletwa. Wala tusiwalaumu.
Sasa wewe niambie, huyu ni mchungaji anayesema maneno kama haya ya kwamba Waislamu hata wakiwa wanafanya ibada yao kule msikitini na wakiwa wanaifanya siku ya Ijumaa na ibada zao haina shida. Kwa hivyo kulingana na yeye, Waislamu waendelee tu kuwa Waislamu tu hivyo, hawana shida. Umesikia? Unaona eh? Kwa hivyo huyu hawezi kusema atamkosoa yoyote anayefanya ibada yoyote, hata wale wanafanya ibada kwa sanamu, basi yeye anasema waendelee tu, waendelee tu hivyo. Hata
Ndio siku ambayo Yesu amefufuka, tunaona ni siku ya ushindi. Ngoja tusali kushangilia ushindi.
Ambayo Yesu amefufuka tunaona.
Siku niliumba.
umesikia tena maneno yake bado hayajanyooka, ni maneno ambayo anatafuna maneno, kwa sababu kama ungesikiliza tulipokuwa tunaanza, amesema siku ya Mungu, siku ya ibada ni siku yoyote tu, lakini saa hii amegeuka, amesema Jumapili ni siku ya Bwana. Kama Jumapili ni siku ya Bwana kweli, kwani kuna Bwana wangapi? Sasa unawezaje kuambia Waislamu waendelee na Ijumaa yao wakati wewe unajua kuna siku ya Bwana ambaye ni Jumapili? Kwa nini usiwaambie Waislamu siku ya Bwana sio Ijumaa, siku ya Bwana ni Jumapili? Unahofia nini kusema hivyo? Kwa maana hiyo ndio imani yako. Sasa kwa nini usiwaambie wale Waislamu, nyinyi hiyo siku yenu ya Ijumaa sio siku ya Bwana, siku ya Bwana ni Jumapili kama ufundishavyo? Unaona mtu wa Mungu? Unaona mtu wa Mungu? Sasa hawa ndio watu ambao tunataka tuwajibu ili wasije wakawadanganya watu. Tukiwanyamazia watu wa Mungu watadanganyika, tukiwanyamazia watu wa Mungu wataendelea kuchanganyikiwa. Na mimi nawashangaa pia wachungaji wa SDA wa Sabato, kwa nini mkae kimya namna hivi wakati imani yenu inaendelea kuchabuliwa hadharani katika mitandao? Inatakikana pia wachungaji wa SDA wajifundishe katika kutoka kujibu hoja, si kukaa tu kwa makanisa na kunyamaza, kuhubiriana huko huko. Mnahubiriana, mnahubiriana kwa nini? Wale ambao wanatakikana muwahubirie wako huku nje. Kwa nini nyinyi mnanyamaza mkiwa huko kwa makanisa? Kila mtu anatakikana kutoka. Biblia inasema toka uangaze, si ukae kwa kanisa, toka uangaze. Na ndio nawaambia wasikilizaji mnaosikiliza, Ni ya kwamba lazima tujue mahali hata tunatoa zaka na sadaka zetu, kwa maana mahali watu wanaendelea tu kukaa hatufai kusapoti. Tunatakikana kusapoti mahali ambapo watu wanaondoka kushuhudia ukweli. Hapo ndipo tunatakikana kuweka nguvu zetu na kuweka sadaka zetu na kuweka zaka zetu ili kusapoti ukweli wa Mungu uendelee. Lakini watu kama hawa wameruhusiwa kwenye mitandao, wanaongea tu na wananyamaziwa. Sijasikia mtu yeyote ambaye ametoka kujibu hii. Wakati wa Sabato wanaamini ya kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, imetengwa na Mungu, ni takatifu, lakini huyu amevunja vunja tu na akaifanya kuwa kitu ovyo. Lakini sasa wote wamenyamaza. Lakini kwa sababu sitanyamaza pia mimi nitatoa maoni yangu kama nionavyo. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya mimi kumjadili huyu mtu ili kutoa na kujibu hoja zake. Kwa wale watafanikiwa kunisikiliza, basi watasikiliza hoja zangu.
Nimeumbwa halafu nimetenda dhambi, nimehukumiwa kwenda jehanamu.
Sikiliza.
Akaja mtu akanitoa jehanamu. Siku bora kwangu ipi? Siku niliyotoka jehanamu. Nimezaliwa, tarehe yangu ya kuzaliwa ipo sawa, nimehukumiwa jela, kufungwa maisha au kunyongwa. Akaja mtu akanitoa. Nitaikumbuka siku ya kuzaliwa, nitakumbuka siku niliyotolewa jela. Yes, ndio maana sasa Wakristo wanashangilia siku waliotoka jela, Jumapili wa Kristo. Wale ambao Judaism wasali tu Jumamosi, wala hakuna lawama. Tusilaumiane kwa siku. Sisi wale wa Kristo wanashangilia siku waliotoka jehanamu, Yesu ameshinda mauti kwa imani yao. Kila mtu na imani yake ujue, na mtazamo wake. Wewe huwezi kufundisha vitabu vyote ukawa wewe. Yani Korani ufundishe wewe ndio unajua, Torati ndio unajua wewe, Musa, Judaism, Ukristo ndio unaujua wewe, itakuwa kazi nyingine. Kila mtu aamini kule anakotaka yeye. Kufuatana
Kama kuna watu wanaongozwa na hawa na bado wamekaa wanagojea kwenda mbinguni, basi kuna matatizo makubwa sana ndugu zangu. Unasikia vile huyu mhubiri anavyosema, huyu anafanya hata Yesu kuwa mrongo. Maana Yesu anasema usiponiamini mimi, anawaambia Wayahudi mna dhambi kwa kutokuniamini mimi. Wakristo ni wale wanamfuata Yesu, na Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu ataenda kwa Mungu asipopita kwa Yesu. Huyu naye anasema hapana, Waislamu wana imani yao, Wayahudi wana imani yao. Sasa sijui hata Wahindi amewaweka wapi wale ambao wanaabudu sanamu. Na kweli Biblia inasema imani ni moja, Waefeso 4 mstari wa 5. Alafu huyu anasema kila mtu akuwe na imani yake. Hiyo si Babeli? Mungu kweli kweli, ndugu zangu mnaonisikiliza, hata kutumia akili zako ambazo hata hujaenda shule, umezaliwa nazo na mama yako, Mungu awe mmoja, alafu awaachie watu imani nyingi. Mungu aachie watu imani, wewe utafute imani yako, mimi nitafute imani yangu, mwingine atafute imani yake. Hiyo si Babeli. Huyu anafundisha hivyo. Kama umemsikiliza, sijamwekelea. Tumemsikiliza mimi na wewe akisema Waislamu wakae na imani yao, Wakristo wakae na imani yao, usije ukaingilia imani za watu. Ile inaitwa ekumene, ile muunganiko wa dini, wameelewana hivyo. Usituingilie, tusikuingilie. Yaani wanaungana katika uongo. Na hiyo ndio maana kama unataka kuenda jela, kama unataka kukosana na watu wa dini, anza kuingilia dini za watu ukizitoa makosa. Ni jambo ambalo halikubaliwi hata kiserikali, kwa sababu utaonekana wewe unafuruga amani, kama vile walivyokuwa Yesu aliambiwa huyu mtu tunaona anafuruga amani. Paulo hivyo hivyo, wanafunzi wa Yesu hivyo hivyo, kwa sababu hawakuenda na mpangilio wa kibinadamu uliowekwa na wanadamu. Sasa huyu naye anasema kila mtu awe na imani yake, wakati Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hii ni Ufunuo 14:12. Kwa hivyo tunafaa kushika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Lakini yeye anasema kila mtu awe na imani yake. Sasa usinamfanya tu hata Biblia unaifanya tu kuwa hakuna kitu. Sikiliza, wasikilize hawa. Hawa Biblia inasema lazima tuwakague.
Waliotuletea dini. Walioleta wakasema hii Jumapili siku ya ushindi. Na Mungu aangalie siku ili wenye moyo safi. Siku zote ni siku za Mungu. Unaona, wakati mwingine hata tunasema siku kwa Wayahudi kwetu haziko sawa. Kwa Wayahudi siku asubuhi mpaka jioni ni siku. Ukihesabu kama siku sita sio sahihi, kwa Wayahudi siku tatu. Ukifuata ile Biblia ilivyo, zile siku za Wayahudi zile. Kwa mfano hapa sisi sasa hizi jioni Marekani wanaamka. Nikifa huku leo Jumanne, Marekani nitakufa Jumatano.
Unaona hata elimu kidogo tu, elimu tu ya shule bado ni matatizo kwake. Unajua hakunaga siku tofauti kwa hii dunia. Marekani ni wakati sisi tuko mchana, wao wako usiku. Siku ni ile ile, hakuna siku tofauti. Wayahudi ama kule Israeli wanapohesabu siku, jua ikitua mpaka jua ikitua ni ile siku tu. Ni vile sasa nyinyi mnasema saa 6 ya usiku, saa 6 ya usiku. Tofauti ni hivyo, lakini hakuna tofauti ya siku. Kila wiki uende Marekani, wiki ina siku 7. Uende kwa Waarabu, siku iko na siku 7. Uende kwa Wayahudi, wiki iko na siku 7. Wiki siku 7, wiki siku 7. Hakuna mahali wiki iko na siku 8. Hakuna mahali wiki iko na siku 10. Kila mahali wiki iko na siku 7. Sasa huyu anafaa kutuambia kama tukienda Marekani tutapata wiki iko na siku 10. Ni shida.
Sasa mtaanza kugombana, hajafa Jumatano. Marekani ilikuwa Jumatano. Unaona, kwa hiyo siku isitusumbue, hata miezi isitusumbue. Miezi imekuja baadaye. Wayahudi walikuwa na miezi yao, mwezi wa Abibu, Kivu, unaona, Nisani ndio miezi yao. Ukisoma ile kwenye Kutoka sura ya 23 mstari wa 14 mpaka 16, anasema mara tatu kwa mwaka utaniwekea sikukuu. Utaweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula kwa muda wa siku 7 mwezi wa Abibu. Ndio mwezi wa 4, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri, sio mwezi Aprili. Aprili kuja baadaye ujue. Kwa tukianza kushindana huko atasema Abibu, sio unasema Aprili. Tuanza kushindana siku. Siku zote ni za Mungu. Na hakuna wanaokiuka. Mungu hawezi kuhukumu mbinguni kwa ajili ya siku, atakuhukumu kwa kutenda dhambi. Wa Sabato waendelee kusali Sabato, ndio walivyopokea. Vitu vingine ni mapokeo. Ndivyo Biblia imeandika Judaism hiyo. Wakristo kama wanasema Jumapili ndio siku yetu ya ushindi, Sunday kama siku ya jua nini, wameibadilisha. Vitu vingi vya Mungu vimebadilishwa. Kwa hiyo hiyo nayo sawa, wasali.
Huyu na ni Mungu amjalie mchungaji huyu anaitwa Hananja. Mchungaji Hananja anatakikana anyenyekee, ajifundishe, maana ni mweupe pepepe, ni mweupe kabisa huyu. Afadhali wa jana gaigai. Huyu ni mweupe pepepe. Sababu hajajua ya kwamba tunaongozwa na Biblia. Kwa hivyo miezi ya Biblia ndiyo tunayoiangalia. Biblia iko na miezi 12 na kila mwezi wa Biblia uko na siku 30. Haya mengine tunaambiwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, alikuja akabadilisha sheria na majira. Sasa kama alibadilisha sheria na majira, tunatakikana kurudi kwa majira yale yale ya Mungu. Tunatakikana kurudi kwa sheria zile zile za Mungu. Kwa hivyo anaposema ati ukule ati ile Abibu, Abibu ni mwezi wa kwanza na ndio mwezi wa kwanza mpaka wa leo. Ni vile umekuja ukabadilishwa na mtu wa kuasi. Siku ya Mungu inaanza jioni, inaisha jioni. Amekuja amebadilisha, akaanza kuambia watu wahesabu usiku saa 6. Unaona, ni kubadilisha, amebadilisha yule mtu wa kuasi. Kwa hivyo tunapoogelea mambo ya Mungu lazima tuangazie Biblia. Sasa kusema ya kwamba ati Mungu aliwaambia Wayahudi ya kwamba mwezi wao wa kwanza unaitwa Abibu, sasa ina maana ya kwamba Biblia ni ya Wayahudi? Biblia sio yetu. Sasa mwezi wa kwanza ni Abibu mpaka wa leo. Unaona, lakini kwa sababu wamekuja wakaweka mwezi wa kwanza unaitwa Januari, mwingine uko na miaka siku 31, mwingine uko na siku 30, mwingine uko na 28, mwingine uko 29. Kwa Biblia kuna hiyo. Kwa Biblia siku za mwezi ni 30. Siku za mwezi ni 30, miezi yote iko na 30. Ukihesabu miezi 12 Na kila mwezi uko na siku 30, ndio utaona mwaka uko na siku ngapi, mwaka ambao Biblia inatangaza. Kwa hivyo huyu aache mzaha, kwa sababu naona maswali ambayo anaulizwa anayajibu kama mzaha, hajatilia maanani kile anachoulizwa. Huwezi kuulizwa maswali ya kidini ukajibu namna hii anavyojibu. Unatakikana kujua haya ni maswala yanayohusiana na ufalme wa Mungu ama yanahusiana na mauti ya milele. Kwa hivyo hufai kuweka mzaha kama hii. Unatakikana kuuliza Mungu anasemaje, si kuulizwa tu unajibu na akili zako. Kuna watu ambao pengine wamemkubalia huyu mtu anasema kweli. Mtu ambaye anaulizwa maswali tu anakurupuka tu na akili zake, hakuna mahali anachukua ama anatoa hoja ambazo ziko na msingi ambazo zinaweza zikaingia kwa akili ya mtu. Mimi nimeona hamna kitu hapo.